Mungu wa Samsoni alisababisha ardhi itoe maji, lakini Mungu wa Musa tunaona kwamba ni jiwe lililotoa maji. Are you getting this? Mungu wa Musa jiwe ndo lilitoa maji, lakini kwa Mungu wa Samsoni ni ardhi ndo ilitoa maji. So pengine sasa wafuasi wa Musa wanaweza wakasema Mungu wetu, haleluya, ni Mungu anayetoa maji kwenye jiwe. Na wafuasi wa Samsoni wanaweza wakakuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetoa maji kwenye ardhi. Na ikiwa hawa watu wote, huyu Mungu wa Musa hajajifunua kwa watu wa Samsoni, ama Mungu wa Samsoni hajajifunua kwa watu wa Musa, panaweza pakakuwa na misunderstanding. Are you seeing the major root cause of why some ministers are fighting other ministers? Je, unaona sasa chanzo ni kipi ambacho huwa kinafanya saa ingine watumishi wengine wanapigana? Sijui kama unajaribu kupata picture hapa ya kwamba mtu atakwambia Mungu siku hizi haponyi, ama mtu atakwambia kwamba Mungu hawezi kutumia chumvi, ama Mungu hawezi kutumia mafuta, ama Mungu hawezi kutumia mate kuponya. Are you getting this? You know, it is very dangerous. It is very dangerous to teach people only one side of God. I mean, only one side about God. Okay, it is like this. We have read the book of Exodus chapter number 17 verse 6, and we see the God of Moses is commanding Moses to hit a rock for water to come forth, for the people to drink. But now in the book of Judges, chapter number 15, verse 18 to 19, the God of Samson, he is not bringing water out of a rock, but instead he is forcing the ground to bring out water. Hallelujah. Praise be to God. So now suppose the congregation of Samson starts to fight with the congregation of Moses. Everybody will be right according to the dimension of God whom they saw. Ah, balaka telemeida barabo. Zepa papa palakida la bahadushe predigabai. I